Pale ufahamu wangu mimi natumika kidogo tu na uelewa kidogo tu, basi mimi nimemaliza. Mwenzio naishi nao vizuri, sijui wewe mwenzangu, sijui unaishi vipi. Kwa hili bwana, wewe umekwama. Hata ukinuna we nuna tu. Wanasema adhabu ya kaburi haijuae maiti. We hili limekukuta. Jaribu kujifunza upya mjukuu wangu, utafanikiwa. Watoto hawa. Babu.
Babu mzee Kidele.
Hali yako babu?
Safi, shikamoo.
Marahaba, salama?
Salama.
Habari za hali?
Safi.
Karibu.
Asante.
Haya, habari za nyumbani?
Huko safi, namshukuru Allah. Ofu wewe?
Mimi salama kabisa. Mjukuu wangu.
Ndio.
Naona sura yako imetamalaki nuru sana. Kulikoni? Hebu niambie kulikoni?
Babu, ni kweli uso wangu umetamalaki nuru. Tena ni nuru inayomulika sehemu kubwa ya ulimwengu. Na hivi nimekuja hapa kwako na taarifa moja nzuri sana, tena taarifa njema.
Jambo lipi?
Nataka kuoa. Nataka kuongeza mke wa pili.
Kama sijakusikia vizuri unasemaje?
Ulichokisikia ndio hicho babu. Nataka kuongeza mke wa pili.
Umeushirikisha ubongo wako katika hilo unataka kufanya?
Mzee Kidele, mimi siku zote kwenye maisha yangu, mtu ambaye namtazamia, mtu ambaye ni mfano kwangu ni wewe babu yangu. Kama wewe wakati unao ulishirikisha ubongo, basi tambua na mimi mjukuu wako nimeshirikisha. Kama wakati huo nao ulifanya utafiti wa kutosha, basi na mimi ndio hivyo hivyo. Yaani nafuata nyayo zako.
Sasa huu ujio wako hapa kwangu umekuja kuniambia, umekuja ili nikushauri?
La hasha. Mimi wala sitaki kukuomba ushauri. Ushauri nilishakuomba mwanzo wakati naoa mke wangu wa kwanza. Kwa hiyo tokea pale mpaka leo mimi nimejifunza na najua jinsi gani ya kuendea ya mambo. Leo nilichojia hapa babu yangu ni kuja kukupa taarifa. Kuja kukueleza kuwa muda wote kuanzia sasa naoa mke wa pili. Kwa hapa tuwe uwe tayari ueleze bibi zangu kuwa Malebo aenda kuoa mke wa pili. Hii ni taarifa babu.
Sawa, lakini mjukuu wangu, kuoa kuna mashaka. Tena mashaka makubwa sana. Hasa ndoa mbili unazozikusudia hizi.
Sasa babu, ukianza kuzungumza hivyo mimi unakuwa unanitoa kwenye mudi tena, yani utakuwa unanichanganya. Mimi nimeshafanya maamuzi. Kikubwa wewe nipe tu baraka zako basi mimi naenda kuoa. Naomba niwahi. Leo sikuja kukaa babu. Utaeleza.
Alhamdulillah. Hawa watoto wanakurupuka tu kuyaingilia mambo. Atamudu ndoa mbili. Lakini Waswahili wanasema majuto mjukuu.
Atakuja kuyaona mwenyewe. Atapokuja kuvutwa masikio, atakuja kuniambia hapa. Haya, mimi nitamtakia neema tu kwa Mwenyezi Mungu, aibariki ndoa yake.
Malebo mjukuu wangu, sisi tumekuita kama bibi zako. Babu yako umemkasirisha sana, umemkasirisha sana. Malebo wake wawili sio kitu cha mchezo. Usije ukafikiri kwamba ni kitu cha kawaida. Mke wa pili inatakiwa maandalizi, sio kukurupuka tu. Malebo, wahenga walisema hivi, kakuru takulilwa, na maanisha nazi haishindani na jiwe. Kwa nini unakuwa mkaidi? Kwa nini usiwe mtu wa kusikia? Malebo, usije ukaona mimi hapa na bibi yako tunapendana ukafikiri ni kitu rahisi, kimeandaliwa hiki. Ndio maana tunaona tunaishi kwa amani, kwa furaha. We kwa nini unakuwa mgumu? Mimi sijui hili utalifanyaje, sijui utaliwekaje. Ulivyoamua fanya, lakini jua kuna mtihani huko mbele ya safari.
Malebo, kama anavyokuambia bibi yako mkubwa, yupo sahihi kabisa. Hivi unafikiri kuoa wake wawili ni kitu cha mchezo mchezo tu au cha masiara masiara kama unavyofikiria? Eh? Umemkwaza sana babu yako, na hata sisi tunamuunga mkono babu yako kwa alichokifanya, kwa sababu wewe bado mtoto mdogo. Huyo mke mmoja tu nanga inapaa Malebo, mke wa pili utamuweza? Eh? Ungevuta subira kidogo, baadaye tu ungeongeza mke wa pili. Au unamwiga babu yako? Usione mimi na dada tunapendana hivi kama mapacha. Misingi ya ndoa imewekwa toka kitambo. Ndio maana unatuona sisi tunaelewana, tunapendana. We utaweza wasichana wenyewe wa siku hizi Malebo? Ha? Malebo, hicho unachotafuta wewe ni jakamoyo. Lakini sawa, utajua mwenyewe, au sio dada?
Sawa. Lakini mimi labda tu niwaambie bibi zangu, nawapenda sana na kuwaheshimu. Na ndio maana hata nilivyosikia juu ya wito wenu nikaja mara moja, kwa sababu napenda na kuwaheshimu. Lakini naomba niwaambie kitu hichi kimoja. Haya maji sasa nimeshavulia nguo na kivyovyote lazima niyaoge. Ni hivi bibi zangu, muda wote kutokea sasa mimi naenda kuoa, naenda kuongeza mke wa pili. Hivyo hapa kaeni tu mjiandae kwa kuwaita mje kutoa baraka zenu kwa mjukuu wenu mwingine anayefuata. Hivyo tu. Lakini tukusema hiki kikao kitabadilisha chochote kwenye maamuzi yangu? Hapana, kwa kweli. Yaani mtanisamehe bibi zangu. Yaani haya ndo maamuzi yangu.
Malebo, hey.
Dada, hili tatizo tena tatizo kubwa haswa, tukilifumbia macho dada, imekula kwetu.
Mdogo wangu, hili tikiti bovu lakini iko shambani mwetu. Hatuna jinsi zaidi ni kumwombea dua tu, alilokusudia lipite.
Sawa dada, hamna shida.
Familia yetu kama unavyoiona imetamalaki upendo sana. Tunaishi kwa amani, upendo na utulivu mkubwa sana. Natumai wewe utakuja kuwa muendelezo wa furaha yetu.
Pia nikwambie Daini, mimi na wewe sio mtu na adui yake, isipokuwa mimi na wewe ni mtu na mke mwenzie. Na pia tukidumisha upendo na amani, tutakuja kurithisha hata vizazi vyetu pia.
Ni kweli, maana kama sisi tutakuwa na upendo, tutavirithisha hadi vizazi vyetu. Watoto wangu na watoto wako watapendana. Lakini kama tukiwa sisi hatuelewani, hata vizazi vyetu pia vitakuwa hivyo hivyo.
Ni kweli Malebo ni mume wetu, tukijilinda sisi tumemlinda yeye pia.
Ni kweli, maana kama sisi tutakuwa na upendo, tutavirithisha hadi vizazi vyetu. Watoto wangu na watoto wako watapendana. Lakini kama tukiwa sisi hatuelewani, hata vizazi vyetu pia vitakuwa hivyo hivyo. Mungu atuongoze katika hilo.
Amina.
Babu, hiyo ndio maana ya kuishi na wake wawili. Kuishi na wake wawili ni raha sana, lakini kama unaweza. Nasema hivyo kwa sababu gani? Mimi nilikuwa na ugonjwa wa nyamanyama, lakini katika wale bibi zako unaona mmoja ana nyama, lakini udhaifu wangu mkubwa ukaja kwenye rangi, nikatafuta na warangi. Umeona pale?
Ndiyo.
Sasa nikitoka nje tena, huo tena ni udhaifu tu. Tarajio langu la moyo nimeshalipata. Na wewe katika maisha unapotaka kuoa ufanye chaguo sahihi wakati wako, lakini ukifika usikurupuke kurupuke tu kusema nataka kuoa ni muige babu, litakuwa tatizo. Twende bwana. Maisha katika ndoa yanastahili subira ya hali ya juu, alafu kichwa chako kifanye kazi sana, mjukuu wangu, ndio utafanikiwa. Lakini kinyume cha hivyo, Waswahili wana maneno yao wanayozungumza kila siku: kosea kila kitu, lakini usikosee kuoa. Ukikosea kuoa, umepotea njia na utakuja kujuta maishani mwako. Wewe kama mjukuu wangu, mimi sitaki ukosee. Ndio maana nimefuatana na wewe hivi nikupe na saa hizi. Kila utakapokaa jaribu kuyakumbuka haya ninayokuzungumzia.
Sawa babu.
Ndoa sio mchezo. Wanasema ndoa ni fungo la hiari. Umelichagua mwenyewe, lisije likakusababishia matatizo, utakuja kujuta maisha yako. Twende, usije ukachelewa.
Asante babu kwa nasaha zako.
Ndiyo. Malebo
Babu,
ni hatua kubwa sana ambayo unatarajia kuichukua sasa. Mimi ni kushauri tu, au narudia tena, usikurupuke kuendekeza matamanio ya nafsi.
Ndiyo.
Lala, waza, fikiria sana juu ya hili, utakuja kupata jawabu na maamuzi utakayofikia yatakuwa sahihi. Lakini kinyume cha hivyo, utakuja kujuta maishani mwako.
Nimekuelewa babu. Usijali.
Umenielewa eh? Haya, asante mjukuu wangu. Kama umenielewa mimi nashukuru.
Malembo mjukuu wangu, nimeshukuru sana kwanza kuwakuta mkiwa pamoja hapa. Malembo mjukuu wangu, yaani huu mguu nimekuja kwa ajili yenu, familia yako. Usifikiri mnavyokuwa mnazozana mnagombana, sisi hatusikii, tunasikia, isipokuwa tunanyamaza. Mwisho wa siku nimeona bora nije hapa kwenu. Malembo, kila siku kama sio huyu ni huyu, kama sio huyu ni huyu. Hivi ni maisha gani mnayoishi eh? Je, kuna mtu aliyekuja hapa bahati mbaya? Na waulizeni nyinyi, kuna aliyekuja hapa bahati mbaya? Si mlikusudia nyie eh? Sasa kugombana ni kwa nini? Kwetu kuna msemo mmoja unasema hivi, engamba kumaramu wesimu abake. Sijui mnanielewa. Sasa Malembo, huyu ni mji wako, umeuandaa wewe mwenyewe, na inabidi huu mji huu utengeneze wewe mwenyewe. Ninakuachia kazi hii na uifanye na unieleweshe hii, haya matatizo kwenye nyumba yako yataishaga lini?
Yaani ujue bibi, mimi wake zangu huwa najitahidi sana kuzungumza nao. Mara kwa mara huwa naongea nao. Kwa hiki ambacho inakuwa kinaendelea mimi sipendezi nacho. Basi tujitahidi kujenga sisi wenyewe ndani, tujenge upendo, amani, furaha. Tujenge hiyo, lakini huwa napata ugumu sana hao wake zangu kunielewa. Lakini huku tunapoendea bibi, napata matumaini kuwa haya mambo yatakuisha tu. Na nikuahidi haya mambo yataisha, hizi kelele zitaisha na wake zangu wote watakuwa kitu kimoja. Na kuahidi bibi yangu, kwa uwezo wa Mungu kila kitu kitaenda sawa.
Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, bila jitihada zako. Sasa mimi ninasema hivi, kama bibi yako, kelele mara nyingi huwaga zinaua watu. Unayemuona ni mkorofi aondoke. Baki na yule anayekuelewa. Kama unaweza kuwaenda wote waendo, sitaki kusikia kelele Malembo, sitaki makelele. Nataka nikija hapa nije kwa kucheka na kufurahi, sio tena kuja kuuliza ilikuwaje, imekwendaje. Sitaki. Yangu ni hayo. Mbaki salama.
Semeni na huyo Emi. Kumbuka kuna usemi unaosema kwamba ndoa ina maudhi mengi zaidi kuliko furaha. Lakini hapo hapo furaha moja katika ndoa inaweza kufuta maudhi 100,000. Wajukuu zangu, namaanisha Semeni na wewe Emi. Kwa maana hiyo basi, nyinyi hamna furaha katika ndoa yenu, na wala si kiigizo chema kuishi wake wawili. Mungu mwenyewe amepanga kwa dini yetu.
Na si wawili tu, hata wanne mnaweza mkakaa nyinyi. Alipoamua kuja kuoa, wewe Emi huyu alikuaga kama mumeo, naenda kuongeza mke, ukaridhia, akaja Bisemeni. Lakini kinachoendelea, mmekuwa sio mfano wa kuiga tena. Watu wakitaka kusikia matusi basi waje nyumbani kwenu, wakitaka kujifunza ngumi waje nyumbani kwenu. Hivi leo au kesho nyie mkapata watoto, mnawafundisha nini watoto wenu? Na hii jamii iliyotuzunguka hapa pote wanapata funzo gani kwenu? Wajukuu zangu, mnanihuzunisha sana. Niwaombe basi kwa utu uzima wangu huu, mpaka nimekuja hapa kwenu, muondoe hizi tofauti zilizokuwepo, muishi katika upendo. Hizi chokochoko zenu hizi ndio zinamfanya mjukuu wangu Malebo amekuwa kama enka sasa hivi, akiweka shati imekuwa kama limepachikwa kwenye mti. Anawaza jinsi gani ya kuendesha ndoa zenu. Igeni nyumbani kwangu pale, huyu akikuna nazi, huyu anatengeneza chujio, huyu anaenda kuchochea moto, huyu anapika. Tumekaa pale raha mustarehe. Nafika wakati mimi nikitoka kama hivi, shati navalishwa, huyu anaweka vizuri mkono huu, huyu anaweka mkono huu, mwingine anaweka vizuri hapa, anafunga hapa. Mimi nimetoka na kuja hapa kwenu nikiwa na furaha na najua nyumbani kwangu kuna amani. Lakini huyu akitoka nyumbani kwake anajua nyumbani nimeacha vita na sijui kuna hali gani. Sasa haya si maisha. Niwaombe basi wajukuu zangu, kama mlivyokubaliana katika maisha kwamba tutaishi kwa pamoja, basi muishi kwa amani na si tofauti kama hizo. Binadamu hana sifa ya ukatili, wala mwanadamu hana sifa ya ugomvi ugomvi. Mpendane wajukuu zangu. Mtakapopendana nyinyi, basi hata mimi kule ninakokaa nakaa na furaha kabisa kwamba mjukuu wangu amefuata nyayo. Hasa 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 wewe Emi, naongea na wewe mjukuu wangu, sijui umenielewa?
Nimekuelewa.
Sio kunielewa tu, utafuata na kuyatia haya ninayoyazungumza.
Nipo tayari babu.
Semeni.
Ndio babu.
Katika kuongea kwangu unaona nimeegemea sana kwa Emi. Si kama na wewe sio mkorofi. Mimi nikikaa nyumbani kwangu nasikia vipande vinavyokutoka, nasikia sana. Lakini leo lengo langu ni kumaliza kasoro hizi. Sasa na wewe umenielewa?
Ndio babu. Ndio babu, nimekuelewa.
Uko tayari kumaliza hizi tofauti?
Ndio babu, tuondoe tofauti zetu.
Malebo.
Babu.
Wewe ni kiongozi. Na Mwenyezi Mungu anasema ar-rijal qawamuna ala nisai. Mwanamume ni kiongozi kwa wanawake. Tumia basi cheo chako kumaliza matatizo ya nyumbani mwako. Leo mi babu yako niko hai, nimekuja kuzungumza juu ya hilo. Kesho swala hili ni fedhea kulipeleka huko serikalini, sijui kwa mjumbe, kwa nani. Watu wengi sana watajua siri za nyumbani mwako. Kwa hili nakuomba usimame imara sana. Mithali leo nimekuja hapa na tunalimaliza hili, basi ni jambo la kushukuru. Sasa kabla sijamaliza, basi naomba Mpeane mikono kama ishara ya makubaliano. Peaneni mikono tumalize jambo hili. Na wewe shika mkono kati mwenyewe hapo. Ehe. Hapo sasa mimi nitaomba dua tu. E Mwenyezi Mungu, jalia hii ndoa yao, waondoe mikosi, visokolo kunyo wasiwepo katika hii ndoa. Hawa watu wapendano, Mwenyezi Mungu akijalia wazae mitoto hapa kama mchele. Nikija wajukuu zangu wananishambulia kukuru kukuru kukuru, baba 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 baba, mwacheni babu yenu, mwacheni babu yenu. Hii ndio furaha ninayoitaka mimi hapa. Asanteni sana jamani.